Vipi wewe eh?
Pole sana.
Wewe na mimi watu kubwa wazima tukae tumalizane hilo swala. Hebu njoo kwanza huku ndani.
We mama, we mama we.
Eh? Kwani unaogopa nini wewe eh?
We, nisije nikakutwa manchwali nimekauka.
Ngosha vipi? Mbona nini?
Vipi kitu gani?
Unainama inama kiolela olela vipi imekunasia?
Nimekunywa pombe toka jana wewe, mimi nimekunywa pombe saa ngapi? Nimekunywa usiku mimi nimelala, nimeamka sijakunywa tu supu.
Tatizo anakunywa pombe ndugu zetu bila kula. Inakukanda sasa.
Mkanda wapi bwana wewe? Watu matatizo.
Na pombe zenyewe sasa zile chungu.
Umeona eh?
Yaani nikwambie kitu.
Unakunywa mpaka unakunja sura. Eh.
Ukimwona hivyo Ngosha ujue ana njaa. Ngosha akiwa na njaa hatamani kuongea na mtu anaye yote.
Mimi namjua wewe ndugu yangu, wewe kimasiara upo sawa.
Akiwa na njaa huyo hataki kuongea na kila mtu.
Ehe. Mama yangu, mama yangu, tume.
Wow.
Hii TV chogo.
Oya.
Hii full tanki.
Oya. Kile kigoda.
Kigoda.
Nambatiza yule mama ana kigoda.
Hivyo.
Wono na masiara ale.
Sio masiara.
Anatuhamasisha.
Lile la kuvunja chaga. Ukisikia la kuvunja chaga ndio lile.
Linaitwa la kuvunja chaga.
Oya.
Wewe unalionaje?
Jamani.
Anatuhamasisha.
Mwenyezi Mungu amewasaidia watu, amewajalia.
Oya, mimi nakwambia ni kitu kimoja sawa. Yaani huyu dada toka amia hapa mtaani. Huyu dada anatutia pressure. Tutakufa kwa wakati sio wetu.
Anakutia pressure au anakutia pressure, anakuua kwa lipi?
Ah. Hata ni wewe unafikiri mavazi gani anayovaa yule dada? Natoka ingia hapa mtaani nakwambia imekuwa gumzo kila wakati, kila mtu anamzungumzia yeye.
Mimi nilijua huyu Ngosha ametoka polini mshamba, kumbe mshamba wewe. Yale ni mavazi ya mjini.
Yaani yule Mwenyezi Mungu amemuumba, amemjalia ndio umbo lake liko vile.
Ndio maana yake.
Sasa ana makosa gani mnaanza kumsema sema bila sababu za msingi?
Hivyo hivyo. Sio anaanza kusema, anamsema yeye.
Mimi sikatai kujaliwa kwake sawa, lakini haya mavazi anayovaa, unajua hapa mtaani kuna watoto wadogo wengi sana wa kike, vile udogo hivi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mavazi yake yeye hatatuharibia watoto wetu hapa mtaani.
Watamuiga.
Ile kazi yake Mola.
Haina makosa.
Oya.
Huyo jana anatuletea balaa ujue mtaani hapa.
Baragani.
Nikwambia nini?
Anatuhamasisha tunaweza tukafanya kitu kibaya si malijali ujue.
Unasemaje?
Oya, sikiliza. Mimi sijalizika na huyu dada, unajua toka ingie hapa mtaani ni gumzo yeye, sawa. Cha kufanya huyu dada huyu mwanangu ni kumshtaki.
Eh.
Mshtaki wa
Unamshtaki kwa kosa gani?
Tumshtaki huyu.
Kwa kosa gani?
Sasa ina maana mnamshitaki kwa sababu ameumbika vizuri au unamshitaki amefanya nini? Tuelewane hapo.
Nisikilize. Yule tunaenda kumshtaki kwa sababu ya mavazi yake anayovaa, atatuharibia watoto wetu mtaani.
Aha.
Ndio maana
Hapo sasa tamimi nimekuelewa vizuri.
Inatakiwa avae vizuri, si ndio?
Ndio.
Ajisitiri.
Ndio.
Hapo tupo sawa.
uone?
Ah.
Wewe uone?
Kwa jinsi alivyokuwa hata kama angevaa dela angependeza tu.
Ndio.
Basi kama ni hivi, bila kuchelewa ndugu zangu, tunyanyue mguu mpaka kwa mjumbe tukamwelezea shida yetu.
Sasa hilo si ndio swala la kuongea hilo?
Lakini mnakosea rasi,
Atatuharibia vizazi vyetu.
Hakuna kukosea wewe, tondoke, twendeni.
mnakosea. Au hivi.
Kama sisi tunakosea wewe.
Hakuna tondoke.
Mimi naenda
Bwana wewe.
Lazima tumuone mjumbe.
Mjumbe.
Lazima tumuone mjumbe, tumuite mjumbe. Odi baba.
Mjumbe.
Mjumbe. Mjumbe.
Vipi tena?
Vijana wako tumekuja bwana. Mjumbe, heshima yako.
Marahaba vijana wangu.
Bwana.
Vijana mmekuja kama wanajeshi. What happened? What is this vijana wangu?
Yaani mjumbe, hapa mtaani kuna dada kamia hata mwezi mmoja bado,
Ndio.
Ni kweli.
lakini anatusumbua, atatua kwa pressure si.
Yaani ni hivi, yule dada watu hawalali usiku na mchana, usiku kucha watu wanamfikiria yeye tu.
Kwani huyo dada amefanya nifanya jiko kwani? Huyo dada ni mwanga, mchawi, kigabula ama vipi kwani?
Mjumbe, yani huyo mama afadhali angekuwa mchawi au afadhali angekuwa mwizi.
Ndio.
Ndio.
Lakini kutokana na mambo ambayo anafanya mtaani jinsi alivyo ataleta madhara na atakuzuru mpaka wewe mwenyewe mjumbe.
Ni kweli kabisa.
Lakini mimi naona wanamuonea tu mjumbe.
Acha mambo yako wewe.
Kuongea hivyo wewe.
Wewe vipi?
Lakini mnapajua nyumbani kwake.
Tuna
Anakaa kwa mama Vita pale ndo alipohamia nyumba mama Vita ile ndo amehamia yeye.
Kwa mama Mwambita.
Ndio.
Hebu twende kwanza mimi nikajionee.
Afadhali mjumbe tuondoke kwa jionee mwenyewe.
Hebu twendeni kwanza.
Twende, twendeni.
Twende mjumbe ukajionee.
Nikamtathmini huyo mama huyu gani?
Twende anakaa huku.
Mimi mjumbe aliwatani hapa.
Nikusaidie mjumbe.
Amna, twende.
Twende mjumbe. Hapa ndio nyumbani kwake anapokaa.
Huyo binti anaishi huko.
Anaishi humu.
Na ndio anakumizeni moyo.
Ndio maana yake hatulali.
Sana.
Okay, haina shida.
Tunapata shida.
Yaani huyo ni mchawi ama kitu gani?
Sasa mwenye idhini ya kugonga mlango ni mjumbe.
Yuko wapi? Ndio.
Sio wewe wala mimi. Mwenye idhini ya kugonga mlango ni mjumbe.
Ndio.
Mjumbe gonga mlango hapa.
Anaishi huko.
Anaishi humu.
Anakaa hapa.
Mimi kama mjumbe, hebu niwe kalia kwa upande huko. Nimuone vizuri kwanza.
Umesema huyo binti anaishi humu ndani.
Anakaa hapa.
Na ni hatari sana.
Yaani huyu dada ni hatari sana
Anatishia vijana, moyo wenu wote unaenda mbio kwa huyo binti anaishi humu ndani.
Hatuishi kwa amani kiufupi.
Na mjumbe ukikaa vibaya hapa akitoka unaweza ukarushwa hapo mpaka kule. Mimi nakwambia kaa vizuri.
Haya, wewe eti na mchawi. Mama nani?
Sema we dada ulihamia siku mbili tatu.
Wewe dada ulihamia siku mbili tatu, wewe dada mgeni. Hebu njoo kwanza, mbona sauti yake haina shida.
Wewe utaona mwenyewe.
Ana sauti ya kumvutia nyoka pangoni.
Wewe tulia tu. Mashine hiyo.
Angalia baraka.
Mashine hiyo.
Jamani.
Tume.
Watu mmejazana hivi kama panyarodi vipi jamani eh?
Hiyo mashine.
Hey.
Kwa tatizo gani hasa?
Mjumbe.
Ah, mama samani, so panyarodi mamangu.
Eh?
Utusamee bure tu.
Hakuna cha panya road. Hapa tumemchukua mjumbe kuja kulalamika, kuleta malalamiko yetu. Mjumbe, unaona balaa hili?
Angalia mwenyewe.
Usu waju cheka.
Ana nini kwani?
Angalia mtoto alivyopendeza, alivyoumbika na mavazi yake aliyovaa.
Mama, mtume.
Huku sikuwana mjumbe.
Kweli moyo unadunda kweli. Vijana poleni sana jamani.
Balaa gani? Balaa gani? Kwani nimefanya nini mjumbe?
Balaa gani?
Wanasema si balaa, si mama umeumbika, alafu na mavazi uliovaa vijana unarusha roho vijana wako.
Ndio.
Ndio, kweli.
Unarusha roho mavazi yao, alafu mama umeumbika.
Utakaribia vijana wetu mtaani.
Atatua.
Kwa hiyo basi vijana mnaamua vipi kuhusu mama? Vijana mnasemaje kuhusu?
Mjumbe, tunachokiona hapo kutokana na mazingira ya dada.
Ndio.
Sawa. Sisi tunataka hapo muhamishe, aondoke kabisa mtaani hapa.
Kweli aondoke.
Kweli kabisa.
Aondoke, wanahamia wapi?
Alafu wewe ngosha.
Haya vijana wakutaki, vijana wakutaki uame.
Wewe mwenye nyumba yangu tu ananitaka. Wewe unanikataa vipi?
Alafu wewe.
Haya mavazi kama mavazi mengine, 80. Ili vazi kama vazi lingine. Sasa msinilazimishe nivae mnavyotaka nyinyi, mpo. Niame hapa. Huyu mwenye nyumba tu mwenyewe ananipenda.
Sasa jamani, vijana, anyway, hii swali niacheni mimi. Nyinyi nendeni vijana wangu. Mimi nitalimaliza. Nendeni vijana.
Wewe aende, huo
Poleni.
Sawa, sawa.
ni ushamba. Nyie vipi nyinyi?
Ukiondoka lakini uhame ndio.
Ndio, huo ushamba. Mnakuja kufanya nini kwenye majumba ya watu?
Poleni, poleni vijana.
Nyie vipi nyinyi? Ondokeni huko.
Basi mama, basi. Basi mama, basi.
Ah.
Pole pole mama, basi mama.
Wewe mjumbe nini wewe, wala watoto wadogo achana nao wale. Wewe vipi wewe eh?
Pole sana.
Wewe na mimi watu kubwa wazima tukae tumalizane hilo swala. Hebu njoo kwanza huku ndani.
We mama, we mama we.
Eh? Kwani unaogopa nini wewe eh?
We, nisije nikakutwa manchwali nimekauka.